Any single coin.
Ripoti ya upasuaji wa serikali imeonyesha kuwa Caleb Kipng'etich, mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Masinde Muliro, ambaye mwili wake ulipatikana na kamba shingoni wiki jana, alifariki kwa kukosa hewa. Akizungumza katika makafani ya Kakamega, Dickson Mchana, mpasuaji wa serikali katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, amesema mwanafunzi huyo alifariki kwa kukosa hewa, huku akiondoa tetesi kuwa huenda mwanafunzi huyo aliuawa na mwili wake kutupwa ulikopatikana. Aidha, maafisa wa polisi wa Kakamega Central Police Station wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha kifo hicho, huku wakisema tayari wamemtia ndani mshukiwa mmoja.
So my role one is to give a cause of death, which is asphyxiation occasioned by a ligature around the neck, which indicates also a degree of suspension, because the same can happen in manual strangulation using the same ligature, but this one no. Two, indications of defense that will occur, we expect to occur in a struggles are not there. So that rules out possibility of a homicide. Medical exam does not reveal any foul play.
So far, the lady, she has been brought here in like 30 minutes ago. So the procedure will commence in a time of statement recording, and then from there, we may have more leads. If now she will tell us if they slept together over the night, or they spent the night together, or if the boy left alone, or who they were with at that night. So from now, the lady can shed a bit of light.
Wakati huo huo, visa vya kujitoa uhai miongoni mwa wanafunzi eneo